Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Kajala kuwa amesema kwamba judge me when you are perfect, kwamba bwana unaruhusiwa kunisema mimi vibaya au kunisema mimi kwa mema, lakini hakikisha kwamba na wewe ni msafi. Akiwa na maana kwamba hapa alikuwa anawajibu wale wote ambao wanamsema kwa mabaya, ajui kulea, ajui kufanyaje, ajui kufanyaje, lakini unakuta kumbe wao pia ni wako mule mule. Kwa hiyo ameweza kuwajibu kwamba judge me when you are perfect. Sasa baada ya kusema hivyo, wadaku wakachukua ile habari na kuja na kuiposti. Kwa kweli maoni ya watu tofauti tofauti yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba sema kuna watu wana nguvu hata kwenye matatizo, kwamba sema kuna watu wana nguvu hata kwenye matatizo. Sijui alikuwa na maana gani, kwa sababu kwamba ndo hapo sasa mimi sidhani hata kama ningekuwa na hamu ya kushika simu. Okay, kumbe anamlaumu bado pia Kajala kwamba da, wewe unapata nguvu mpaka ya kuanza kusoma comments za watu, kuandika, kutype kwenye mitandao ya kijamii wakati upo kwenye matatizo kama hayo. Huyu hapa akaja akasema ndo hapo sasa jamani, mimi sidhani hata kama ningekuwa na hamu ya kushika simu. Huyu hapa akasema hivi unajua Bongo Movie wewe? Ndivyo alivyo, hao ni wajasiriamali, akiona hivyo kwake ni furaha sana. Kwa sababu kwamba hakuna kuomba msamaha mama. Kama hela tutakuchangia, naomba umweke ndani Rayvanny. Kwa sababu kwamba kama mama yuko hivi unategemea mtoto aweje? Tunarudi tena pale pale, wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa yani yeye kwamba kabisa yani cause anajua kwamba cause ajulikani, ingekuwa anajulikana asingefika huko. Wengine watoto wao wanawaambia kabisa urudi na pesa ya umeme. Na wakati huo huo mtoto huyo huyo anasoma. So huyu hapa amejaribu kusema kwamba ameweza kumsapoti kwanza Kajala kwamba mtu ambaye anakusema vibaya mama ni kabisa kabisa awe ni msafi kwanza yeye, kwa sababu inawezekana anasema vile kwa sababu yeye hajulikani. Unakuta huyo mama ambaye anakusema kwa mabaya, yeye anamwambia kabisa mtoto wake leo uje na pesa ya umeme au leo uje na pesa ya kodi ya nyumba. Mtoto nadhani anaenda kuitoa wapi sasa? Alafu kuna tabia ya hivyo wamama mtaani, amjulikani, lakini lazima tuwape ujumbe wenu. Mnakuwa mnawaagiza watoto wenu waje na pesa za umeme. Wanatoa wapi? Unajua mtoto wako ana shughuli yoyote ile, alafu nasema kwamba aje na pesa ya umeme, anatoa wapi sasa? Kwa hiyo wamama pia badilikeni. Kwa hiyo sasa na Kajala kwamba mnapomsema mtu kwa mabaya, basi hakikisheni kwanza nyie ni wasafi. Mwingine anasema kwamba mtamshtaki kutumia neno perfect vibaya, kwamba nitamshtaki kwa kutumia neno perfect vibaya. Kwa sababu kwamba una ujasiri sana, unapata wapi nguvu ya kuandika upuuzi kama hii, kama huo kwa situation uliyopitia sasa? Kwamba kwa situation ambayo anapitia anapata wapi nguvu Kajala ya ku posti huyu ameita upuuzi, lakini sidhani kama ni upuuzi, lakini sema tu ndio hivyo, moyo unamuuma akiangalia labda malezi ambayo alikuwa anampatia mtoto wake nini, unaona, alafu leo watu wanamsema vibaya. Sasa na mwenzangu alikuwa anasema kwamba Kajala unakuta kweli alikuwa anampatia mtoto wake kwamba anajaribu kumpatia kile kitu ambacho anakipenda, lakini mwisho wa siku ndio inakuja kutokea kwamba amemweka katika hali fulani hatarishi, unaona. Lakini yeye lengo lake sio hilo, lengo lake lilikuwa ni kumfurahisha mtoto wake, lakini akaja sasa kujishangaa kwamba katika kumfurahisha kwake, kumpa hela za photoshoot, kumpa hela za nguo apendeze, kumpa hela aende kwenye mahoteli makali, akifika kule anapiga picha. Ilikuwa ni hali fulani ya kumfurahisha mtoto wake kwamba jisikie bwana mimi laiti kama angekuwepo baba hapa na mimi wameelewana na mama yangu, sidhani kama hiki kitu kingetokea, unaona, au ningekosa kitu fulani. Kwa hiyo Kajala alikuwa anafanya kwa upendo, lakini kumbe ndo alikuwa anamharibu mtoto wake. Kwa sasa kwamba Yani amlee mtoto wake kipumbavu pumbavu, alafu anakuja kutulaumu sisi, anaumwa nini? Akojoa akalale. Kwa sasa kwamba ni yeye, kwamba na yeye asitujaji wengine. Kwa sasa kwamba anapenda ushauri huyu. Sasa kuna haja gani ya kusema hivyo, akwende zake huko? Kwa sasa kwamba asiombe chochote Kajala, kwamba usiombe chochote Kajala kwamba Kajala kwamba hawajui uchungu wa mtoto hao. Kama hela tutatoa tu, lakini haki lazima itendeke. So tunataka uendelee ku stay strong kwa haya ambayo unayapitia na yatakwisha. Unaona, kwa hawa wanasema kwamba Kajala usiombe chochote kwa sababu hawajui hawa watu unapitia machungu kiasi gani. Anasema kama ni pesa tutachanga, lakini tunachotaka ni kwamba haki itendeke, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba kaa chini umwombe mzazi mwenzio Majani msamaha ili mpate tena time ya kukaa chini tena na kumuonya mtoto wenu, ila huyo Konde Boy hatokupea msaada wowote kwenye huyo mtoto zaidi ya kukutumia wewe na mwanao ili kiki zake ziende. Anasema hivi hujiulizi why baba mtoto wako hahangaiki na hilo swala? Ni kwa sababu wewe unamdharau, unaona hafai kusimama na wewe, ila Konde Boy ndio atasimama na wewe. Unajidanganya sana. Then ukumbuke mtoto kaonja asali, kuacha itakuwa ni ngumu sana. Anasema huko kwingine ni mimba tu ndio kitu ambacho kitafata. So kana mwanao, muonye mwanao, maana mchezo ambao anaufanya si mchezo. Unaona, kwa hiyo hapa ameweza kutoa ushauri mzuri kwamba sasa hivi Kajala ni time ya kukaa na baba mtoto wake P-Funk Majani, wayaongee kwa kina kwamba bwana, ni nini ambacho wanatakiwa wakifanya ili mtoto arudi kwenye mstari, kwa sababu anasema kwamba ameshaonja asali, kwa hiyo kutoka itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mpaka mazungumzo ya kina yawepo, wamuonye mtoto ili atende yaliyo mema, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba tena asituchefue kabisa. Sisi dada zake P-Funk tunamwangalia tu. Kwamba tena asituchafue kabisa sisi dada zake P-Funk, manake mawifi wanamwangalia tu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wacha movie iendelee. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.